Mikono ama mikono ina shida. Asante Bwana wangu, umekuwa mwema, umetupa neema ya kufika kanisani, nasi tuko hapa Baba, na tunaingia katika ibada nyingine Bwana, kwenda kukuabudu vile tulivyokuinulia mikono Bwana, tunaitisha neema yako, baraka zako na nguvu zako kwa kile kipindi tunachoenda kuingia. Bwana wangu, tukakuone wewe, ukatupe roho ya kunyenyekea, roho ya kukuabudu na roho ya kukuomba, ili tukaweze kubarikiwa sote, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa kuwa Mungu umesikilia kile ambacho tumekuambia. Wacha sasa tukakue pamoja katika ibada hii, ili tukabarikiwe pamoja sote, na ukatembee sawasawa na imani ya mtu, ili Bwana akaweze kutendewa sawasawa na imani aliyoibeba katika kwako. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa maana sote tumeomba na hata kuamini. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana waona hai, wewe ndiwe Baba, kanisa tuimbe sisi sote, wewe ndiwe Baba. Haleluya. Sisi tulio hapa, sisi tunakuabudu wewe, tuko hapa leo. Sema wewe ndiwe Bwana, wewe Say Jesus. Nakuita Baba. Father, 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 Father. Say Father, Lord. Father. Say Father, Lord. Say Father. Say Father, Lord. Say Jesus. Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Baba. Sitara Yesu. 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 Nakuita, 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 nakuita Baba, nakuita Baba, nakuita, nakuita Baba. Yesu. Sema Baba. Say Father, sema Baba, yeah.
Yako, mwite, mwite, mwite Yesu. Mwite. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite kwa maisha yako. Oh. Mwite, mwite, mwite. Mwite anasikia. Anashuka kwako. Anashuka kwako. Mwite, usichoke wewe, mwite. Anakuita. Anakuita. You are my Alpha and Omega. You are my Alpha, yes, and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Say, you are my Alpha and Omega. Oh my God. You are my Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy. You are my Alpha. Yes. Jesus. Jesus. We give you glory. We worship you. We give you glory.
Isapayala. In the name of Jesus. Baba, utawale, nguvu zako zikamiliki watu wako. Ni abazeta rabazaya.
Usiache huyo mama, usiache huyo mzee, usiache huyo kijana, usimwache Baba, anakuita Baba, mtazame, tazama huyo mama, tazama maisha yake, tazama nyumba yake, tazama huduma yake, mtazame Bwana, anakuita, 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 hadi analia, anakuita, hadi analia, Mungu wangu, Baba, Baba, Yesu itika, Yesu itika, ulisema tukikuita unaitika, Baba itika, itika, omba, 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 omba wewe, omba wewe, ita Yesu, omba mama, omba maisha yako, omba maisha yako, ombea nyumba yako, ombea watoto wako, omba sasa, omba, omba, omba. Mwite Mungu wako, mwite kwa jina la Yesu, mwite wakati huu, mwite, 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 usichoke mama, mwite, mwite Mungu wako, mwite Mungu wako, mwite sasa. Poli baba zake, si wakati wa kuangalia mwenzako, ni wakati wa kuangalia maisha yako, ni wakati wa kuangalia maisha yako, ni wakati wa kumwita juu ya mahitaji yako. Bali ya bosanda, mwite Yesu, mwite mama, mwite mzee, mwite kijana, watoto, mwite Yesu. Ombeni kwa jina la Yesu, ombeni sasa. Ni wakati wa kumwomba, ni wakati wa kumwomba. Mwambie shida zako, mwambie shida zako, mwambie Yesu nisaidie, mwambie Baba niokoe, mwambie Bwana nipiganie, mwambie Mungu nitoe kwa giza, mwambie Baba nitoe, nitoe, mwambie Yesu nitoe, nitoe kwa hizo vyama, nitoe kwa hicho chama cha wachawi. Kuna wachawi waliunda chama, wachawi waliunda chama ili wamalize ile boma, ili wafyeke watoto wako. Wewe kuna chawi, kuna chama cha wachawi, kuna chama cha madivoroswa, kuna chama cha waganga, kuna chama cha maadui. Wanapokaa pamoja, ni chama imetengenezwa, ni chama imetengenezwa. Anakuhitaji Mungu sasa, hii chama ikavunjwe, hizi vyama vivunjwe, hizi vyama vya ushirikina waliofunga boma la kwenu, waliofunga maisha yako, hizi vyama zivunjwe. Vunja hii chama cha maagano, vunja hii chama cha madhabahu, vunja hii chama inayotembea kwenye nyumba yenu, hii chama cha wachawi hawa wanaoinukia watu, wanaofunga watu. Hii ni chama kinachoidai, kinaleta roho ya mauti, kinaleta roho ya ufukara, kinagonganisha watu, kinafanya watu hawaelewane. Kuna chama kiliundwa watoto wako wasifanikiwe. Kuna chama kiliundwa ili maisha yako yaharibikiwe. Kuna chama kiliundwa ukipata pesa haujui zinaenda wapi. Kuna chama kiliundwa ya kwamba ufe masikini. Kuna chama kiliundwa. Leo ninasema hiyo roho ya vyama vya wachawi wanaofunga maisha yako, hizo vyama wanaochukua nyota za watu, hizo vyama wanaoinukia watoto wa watu, hizo vyama wanaofunga maisha ya watu, ninasema leo hizo madhabahu za vyama, hizo madhabahu za vyama, hizo chama inakuvunja, inakuvunja, inavunja hiyo madhabahu, inavunja hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya hiyo chama, hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, hicho chama cha mababu, hata wengine walikufa wanalaa, walikuwa wametengeneza chama zao za wazee za kuharibu hiyo familia, walikuwa wametengeneza chama zao za wamama ili wavunje hiyo familia. Leo nakamata hiyo roho ya hiyo chama, inakamata, inavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 hiyo mikosi ya hiyo chama, hiyo mikosi ya hiyo madhabahu, kuanzia sasa inavunja hiyo madhabahu ya chama, hicho chama cha magonjwa wanaoleta hiyo magonjwa, hiyo magonjwa ya makansa, wanaoleta hiyo chama ya magonjwa ya makansa, hiyo chama ya watu wanawake na wanaume, hicho chama kinachofanya watu wanadaiwa, hicho chama, hicho chama, hicho chama, hicho chama na kuvunja cha wachawi, cha wazee, cha wamama, bomoa hiyo chama, hiyo chama kisha hiyo roho ya magonjwa sambaratisha hiyo roho ya hiyo chama iliuza wanaharibu maisha Waliounda au chama, hiyo chama waliounda kwa ile boma, hiyo chama ili wewe usifanikiwe, hiyo chama waliotengeneza hata kazi yako isieleweke, hata kazi yako isieleweke, hata ndoa yako isieleweke, hata ujana wako isieleweke. Chama, chama, wewe chama, wewe chama, wewe chama, wewe chama, wewe chama, ili wakule nyama, ili wakule nyama, wewe chama, haribu familia yako ya vita, ya mashetani, vita tu, magonjwa tu, maroho tu, vunja hiyo chama, vunja hiyo madhabahu ya hiyo chama, kasirika, vunja hiyo chama, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, hiyo chama inaharibu hiyo roho ya hiyo chama, hicho chama, hicho chama, hicho chama, ya hiyo sasa, hiyo meza ya hiyo chama, hiyo mizimu ya hiyo chama, hiyo madhabahu ya hiyo chama, hiyo magonjwa ya hiyo chama, wanapanga kukula nyama, wanapanga kukula nyama, hicho chama cha wachawi, hicho chama cha wachawi, wanakuita kwa mizimu, wanakuita kwa makaburi, wanakuita kwa maonyesho, wanakuita kwa mapanga, wanakuita kwa maroho ya kufa, wanakurushia roho ya mauti, roho ya mauti inatembea kwa hiyo nyumba, roho ya mauti inatembea kwa hiyo boma, roho ya mauti, ng'ang'ana, ng'ang'ana, kataa, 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 kwa hiyo chama, kataa, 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 hiyo, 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 hiyo chama, hiyo chama, tumepindua, inaweka, hiyo chama, tumepindua, hiyo chama, hiyo chama, hiyo chama, hiyo chama, hiyo tuna moto, Yesu, hiyo chama, tuna moto, Masia, hiyo chama, tuna moto, chama, hicho chama cha wachawi waliounda ili watu wateseke, ili watu wahangaike, tunachoma, tunachoma, tunachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila chama tunaburuka, kila chama cha wachawi, kila chama cha maadui, kila chama cha waganga, kila chama cha watesi, watoto wako vuruga, kwa mwili wako vuruga, kwa maisha yako vuruga, hizo sifa, hizo sifa, hizo sifa zinamalizwa, zinamalizwa, hizo siri za siri ya giza, siri ya giza, siri ya giza inachoma, siri ya giza inaharibu, siri ya giza inaharibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu, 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 washa, washa, yaya, yaya, maliza hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, maliza kila uchawi, kila madhabahu ya chama, ya chama, wengine walikufa, hicho chama kinaendelea, wengine walikufa, hicho chama kinaendelea, maliza hiyo chama cha watu waliokufa, wewe unaongoza kuanzia leo, maliza madhabahu za chama, maliza maroho.
Hiyo chama walioiweka, kuna chama cha mawanga wanainukia watoto wako, kuna chama cha uchawi wanafunga maisha yako, wanafunga vijana, wanafunga wazee, wanafunga wamama ili wasifanikiwe, ili wakae maisha ya kung'ang'ana. Wanafunga kazi yako, wanafunga kila njia. Yaani waliokusanyika wakatengeneza chama waharibu hilo boma lako, waharibu watoto wako. Leo hicho chama nakwambia nakivuruga, leo nakivuruga mimi na wewe, hiyo familia. Kuna watu walikaa kando, wachawi walikaa kando, wakasema wanaangalia hilo boma, kama kuna ndoa, kama kuna watu watafanikiwa. Kwanza tunapanga kumaliza mmoja mmoja, roho ya mauti na ile chama. Yaani kuna kaa chama chao wanafanya makaburini, chama chao wanafanya makaburini, wanafanya kwa mizimu. Nyota yako imechukuliwa, vina maana vyako vya mwili vimechukuliwa. Wanachezea ndoa yako, wanachezea kazi yako, wanachezea kizazi chako, wanachezea huduma yako. Nasema kila chama leo, nasema kila chama leo, mwanangu, kuwa na imani. Naongea na watu walio na imani, ambao wamechoka na hizo vyama, ambao wamechoka na maadui, ambao wamechoka na mateso,
Mwisho, chama kimefika mwisho. Leo ni siku yake ya kuvunja vyama vya magereza, ya kuvunja vyama, ya kuvunja vyama vya mabaya. Tunavunja hizo chama, tunavunja leo kwa jina la mwanangu, na kusaidia kwa maombi, na kusaidia kuvunja hiyo chama. Vunja hiyo chama inakutesa, inakunyanyasa kwa siku nyingi. Vunja hiyo chama, vunja madhabahu, vunja ya hiyo, kanyaga hiyo, baba baba hiyo sasa, toa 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 hiyo sasa, hicho chama, hicho chama cha wachawi, maliza leo, hicho chama cha waganga, maliza leo, hizo maroho ya baba, maliza hiyo, maliza hiyo, hiyo nyoka, manyoka, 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 fire, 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 sasa, hiyo sasa, hiyo waliocheza na maisha yako unawachoma, waliocheza na pesa yako unachoma, waliocheza ila baba, hiyo chama ya mateso, hiyo chama ya magonjwa, hiyo chama ya laana, hiyo chama ya mikosi, hiyo chama ya kuachwa, hiyo chama ya kuonewa, ufaya chama chao tunamaliza, tunamaliza na hiyo chama, na hiyo chama, hiyo chama, hiyo chama, maliza mapepos, maliza uchawi, maliza maroho, maliza kufunga, maliza hiyo uchawi, hicho chama, hicho chama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachane na wewe, waachane na maisha yako. Hakuna chama tena, hakuna vyama vilivyofanyika na mababu inatafuta watu kiwaue hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chama kinachohusisha watoto wako, kila chama kinachohusisha maisha yako, kila chama kinachohusisha familia yako, hicho chama walioenda kikundi kikundi, walioenda kwa kikundi kikundi, wakumalizia ndoa yako, hata kama ni ya kitambo, walimaliza hicho chama chao leo kinakufa, chama chao leo kinakufa, waliomaliza kazi zao ya hii chama ya kuinukia watu, ya kutesa watu, ya kukosanisha watu, ya kufunga watu, ya kugonjesha watu, ya kuua watu, ya kumaliza watu. Ninasema hiyo chama, nasema hiyo chama, nasema hiyo chama, nasema hiyo chama, nasema hiyo chama, kitambulisho leo, nasema hiyo chama, hicho chama walioungana wakafunga kwa chama, walioungana wakachukua mtoto wako, wakakuja usiku, wakatembea usiku, hicho chama wakamaliza mtoto wako, hicho chama wakaua mtoto wako, hicho chama, hicho chama cha wauaji, hicho chama cha mapepo, hicho chama maliza, hicho chama, hicho chama, hicho chama, hicho chama, hicho chama, hicho chama, walioua wazazi wako, hicho chama kilichoua wazazi wako, hicho chama kilichokosanisha wazazi wako, hicho chama kilichoua maisha yako, hicho chama, hicho chama, hicho chama inamaliza, inamaliza, hicho chama iliyofanyika, hicho chama, hicho chama, hicho chama inamaliza kwa mateso, hicho chama walioinukia kesho familia yako, hicho chama walioinukia mikosi maisha yako, hicho chama, hicho chama ugonjwa, hicho chama, hicho chama utapotoka, hicho chama, hicho chama uteseka, hicho chama maliza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washa, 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 washa.
Ikamatwa hiyo roho ya hiyo chama, ikamatwa hiyo maroho yaliyotuma walitutuma kwa maisha yako, kila pepo pepo mchafu tunatoa madhabahu, tunatoa uchawi, tunatoa madhabahu, toa hiyo roho kwa mwili wako, toa leo kwa maisha yako, toa washa, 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 toa hiyo manyoka, manyoka, maroho ya manyoka, maroho ya giza, maroho ya kuzimu, ndio maliza kila uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mama, nakusaidia kataa hiyo maroho, hiyo mapepo, hiyo maroho yasiandame kijiji chako, yasiandame maisha yako, yasiandame.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiandamwe na hiyo roho, roho ya vyama vyao waliopanga mabaya juu yako, waliopanga mabaya juu ya wazazi wako, wanapanga mabaya juu yako pia. Roho iliyoinukia wazazi wako inakuinukia na wewe. Mungu akuokoe leo na chama kinachokaa kukuinukia, chama kinachokaa kukuinukia usiku, kinakufuata usiku na mchana. Daudi anasema amefuatwa ili angamizwe na watu, lakini Bwana amekuwa amekumbuka. Katika jina la Yesu, Mungu akuokoe leo. Mungu akuokoe leo, aokoe familia yako, aokoe jamii yako kwa jina la Yesu. Jiokoe wewe pamoja na maisha yako, jiokoe wewe pamoja na jamii yako, jiokoe wewe pamoja na familia yako katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu, asante Baba, asante kwa kuwa unatupigania, asante kwa kuwa unatutetea, asante kwa kuwa unakataa nasi kwa ajili ya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ukazidi kuwafungua, uzidi kuwaweka huru, uzidi kuwaonyesha ukuu wako, uzidi kuwaonyesha nguvu zako, uzidi kuwainua Baba, na uwashike mkono na kuwapitisha mahali wanahitaji kupitia katika jina la Yesu. Hakuna lisilowezekana kwako, hakuna lisilowezekana Baba. Baba unaweza yote, Baba unaweza yote, Yesu unaweza wewe, Baba unaweza, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza, unaweza kwa huyu mtoto, kwa masomo yake pamoja na jamii yake. Bwana wangu unaweza. Vile tunavyokuabudu leo, najua Mungu unatuwezesha na unatukamilishia kila tamanio la ombi katika jina la Yesu. Asante Baba yangu wako aliyetupigania, kwa malaika zako waliotutetea, kwa malaika zako wa vita wanaoharibu uchawi na vifungo na wanaotengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Asante Baba yangu kwa kuwa umetupenda na ukaachilia hiyo neema. Baba, pokea utukufu na heshima zikurudie milele na milele daima, kwa sababu hiyo Bwana, nasi tuwaregesha utukufu. Sema kila ibada iliyo mbele yetu, utukufu ukazidi wala usipungue hadi mwisho wa ibada ya siku ya leo. Utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tengeneza viti. Weza, e Baba, weza yale mwanadamu asiyoyaweza, naweza, oh, naweza wewe. E Baba, e Baba, unaweza wewe.
Ni waimbaji, tutafute mahali tukae.